Ramadan, Ramadan, Ramadan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa tawfiq ya kuweza kuuona mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa baraka na kwa sharafu ya mwezi huu mtukufu, tunatoa pongezi za dhati kwanza kwa viongozi wetu, kwa marajii wetu, kwa maulamaa wetu wakubwa, akiwemo kiongozi wa Hauzatul Ilmiya na marjaa mkubwa katika ulimwengu wa wafuasi wa Ahlul Bait na Mashia, As-Sayyid Ali As-Sistani, kama ambavyo natoa vile vile pongezi za dhati na mkono wa kheri na baraka na fanaka kwa kiongozi wa Waislam Al-Imamu Al-Khamenei. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na ampe tawfik. Kama ambavyo tunatoa mkono wa kheri na baraka kwa Watanzania wote, Waislamu hususan na wasiokuwa Waislamu, lakini na walimwengu wote, kwa sababu ya kufikiwa ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba ametufaradhishia funga kama alivyoifaradhisha kwa watu waliopita kabla yetu. Lakini malengo makubwa ni nini? La'allakum tattaqun, ni kwa ajili muwe wacha Mungu. Kwa ibara nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba amewaleteeni funga ili muweze kufikia kwenye mafanikio. Amewaleteeni funga ili muweze kufikia kwenye malengo yenu. Nyinyi wanadamu mna malengo yenu. Nyinyi wanadamu mna mipango yenu. Nyinyi wanadamu mna mitazamo yenu. Hiyo mitazamo yenu hamuwezi kufikia, hamuwezi kufanikiwa, hamuwezi kupata mafanikio mpaka la'allakum tattaqun. Kwa hivyo funga ni ibada iliyowekwa kwa ajili yetu sisi tuweze kufikia kwenye malengo. Lakini malengo hayo tutafika kwenye nini? Tutafika vipi kwenye hayo malengo? Kwenye malengo hayo mtafika mtakapokuwa nyinyi ni wacha Mungu. La'allakum tattaqun. Kwa hivyo kama kuna watu wenye malengo yao walioyapanga, kama kuna watu wana mikakati yao walioiweka, kama kuna watu wana mambo yao walioyapanga wayatekeleze ili wafikie, yawe ni mambo ya kidunia, yawe ni mambo ya kiakhira, hawawezi kufikia mafanikio hayo mpaka wafanyeje? Mpaka wawe wacha Mungu. Kwa ibara nyingine nzuri, funga ni moja ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kwenye kuzitakasha nafsi zetu, kwenye kuzilea nafsi, tarbiyatun nafs, tazkiyatun nafs. Kama tunataka tufikie malengo kwenye mambo yetu, Lazima nafsi zetu tuzilee, lazima nafsi zetu zibadilike. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasemaje? Anasema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye atailea nafsi yake vizuri, yule ambaye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan atahakikisha ya kwamba ana huruma ile aliyotakiwa awe nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan atahakikisha ananyanyua mikono yake kumuomba Mungu msamaha. Yule ambaye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan atakuwa swala zake ni swala za jamaa, anaswali swala mwanzo ya wakati, swalatu laili, tahajjudi haikosi, yuko mstari wa mbele katika kuwasaidia mayatima, katika kuwasaidia wajane, katika kuwasaidia maskini, yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha wale watu wanaoishi kwenye mazingira magumu wanapata futari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mambo haya yote ni mambo yanayoilea nafsi. Mambo haya yote ni mambo yanayomfanya mtu kuwa mcha Mungu. Kwa hivyo, kwa kuwa mcha Mungu tutafikia kwenye malengo yetu kwa kuzibadilisha nafsi zetu, kwa kuzitakasha nafsi zetu, kwa kuzilea nafsi zetu, tutafikia kwenye mafanikio tunayoyataka. Kama tutakuwa na idara, iwe ni misikitini mwetu, iwe ni maofisini mwetu, iwe ni majumbani mwetu, lakini majumba hayo na ofisi hizo na misikiti hiyo imekosa kuilea nafsi, kuitakasha nafsi, imekosa takwa, ofisi hizo haziwezi kufanikiwa, nyumba hizo haziwezi kufanikiwa, na misikiti hiyo haiwezi kufanikiwa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleteeni funga siku chache, malengo yake makubwa anataka nyinyi mfikie katika mafanikio. Na mafanikio hayo mtafikia vipi? Mtafikia mtakapozilea nafsi zenu, mtakapozitakasha nafsi zenu, mtakapozilea nafsi kwa maelekezo ambayo yameelekezwa vizuri. Mwenyezi Mungu namuomba mwezi huu wa Ramadhan atupe taufiki tuweze kuufunga wote, lakini vile vile atupe nguvu tuweze kusimama usiku, lakini atupe taufiki vile vile ya kuweza kubadilika na kuweza kufikia katika mafanikio tunayoyataka, kwa sababu mafanikio yetu ni katika kuzitakasa nafsi zetu. Tunapenda vile vile kutoa wito kwa Waislamu wote ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wapambike na huruma ya hali ya juu, wapambike na upendo wa hali ya juu. Upendo huo uwapelekee waweze kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Asipatikane Muislamu ambaye amefunga na ameshindwa niftari wakati sisi tupo wenye uwezo. Asipatikane yatima anayelalamika katika mwezi huu. Asipatikane mjane anayesumbuka futari katika mwezi huu. Misikiti yetu, taasisi yetu na jumuiya zetu zijipange katika kuwasaidia watu hao. Kama ambavyo tunatoa wito vile vile, mwezi wa Ramadhan uwe ni mwezi wa uchangamfu wa kufanya kazi, uwe ni mwezi wa bidii wa kufanya kazi. Kama watu walikuwa wanakwenda maofisini saa 2, wanakwenda maofisini saa 3 kwa kuchelewa, hivi sasa ofisini iwe ni saa 12 umefika ofisini. Kwa hiyo iwe ni mwezi wa kufanya bidii, usiwe ni mwezi wa kulala misikitini. Ni aibu kubwa kwa Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhan wawe wamelala misikitini, na unapoulizwa unaambiwa wamekesha.
La, mwezi wa Ramadhani ni mwezi vile vile wa kutafuta riziki. Ni vizuri kuugawa muda, kuupanga muda, muda wa kufanya ibada za usiku na muda vile vile wa kutafuta riziki, na wala sio kulala misikitini na kupoteza muda. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu wa 1440 ni kama ifuatavyo: mafanikio ni kuzitakasa nafsi. Walhamdulillahi rabbil alamin.